Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa sayyidil mursalin wa ba'd. Baada ya kusha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad.
Akalifanyie kazi. Mtu anafariki, kinachofuata maadamu kuna watu walioacha ambao wana haki ya kumrithi na cha kurithiwa kipo, Mwenyezi Mungu kaamrisha hicho kitu kirithiwe tena kwa haraka. Lakini tunavyofanya leo hii, mtu anafariki miezi 6 inapita, mwaka mmoja hadi miaka 5, lakini mali yake hajarithiwa. Ukiuliza, tumekubaliana kukirithi. Subhanallah, hakuna kukubaliana, hakuna kukubaliana katika kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisikia watu wanafanya zinaa, wamezungumza, wakapanga, wakakubaliana, wakafanya zinaa yao. Sasa unaweza kusema hawa hawana madhambi kwa kuwa wamekubaliana? Mtu akifariki arithiwe, hakuna kukubaliana katika kupinga amri ya Mwenyezi Mungu. Narudia tena kusema, tutake ndio hivyo, tusitake ndio hivyo ilivyo. Na utafufuliwa ukiwa na uso mweusi, na utafufuliwa ukiwa na uso mweusi, na macho yako yatakuwa ya rangi ya bluu, na ndani ya tumbo lako utajaa moto Jahannam. Hilo ni kundi la tisa. Kundi la 10, kama alivyozungumza ndugu yangu Saida, kuna watu watafufuliwa wakiwa na malanga na ukoma. Na kundi la 11, maelezo ameshatoka, sina haja ya kurudia. Ndugu yangu Chumu mfupi, lakini ameeleza kwa urefu kwamba watu hawa watafufuliwa wakiwa vipofu wa nyoyo na macho, ambao tatizo la wafikishapo ni kwamba hapa duniani walikuwa na kazi ya kulewa, ulevi wowote tena, iwe bia, iwe tembo, iwe bangi na ulevi mwingine wowote, kwa sababu mumeshaambiwa na Bwana Mtume kila chenye kulevya ni haramu, na Allah mwenyewe ameleta.
Waarabu wanasema katika lugha yao, lugha ambayo tutakayotumia sisi watu wa peponi, Waarabu wanasema khairu kalami ma qalla wa dalla wa ila huna intahaitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.